Away from that, the Energy and Petroleum Regulatory Authority, EPRA, will announce new fuel prices today following the implementation of the Finance Act 2023 that results to a positive of 8% VAT, as our reporter Evans Ahao now reports.
The additional 8% value-added tax VAT imposed on petroleum product is expected to have a considerable impact on various aspects, including fuel prices per liter.
Sababu hii mafuta yenye ikipanda, unaona umewekewa mafuta ya pesa fulani na unatarajia ufanye kazi percent fulani. Unaona hiyo mambo haiwezi unaona, sababu mafuta itaweza kuwa kidogo na kazi inatakikana, mdosi anataka ufanye kazi, na hiyo si shida ya mdosi ama shida ya nani, ni shida ya currency, kupandisha ushuru na kupandisha mafuta, hasa kwa watu hata wa nini wa wale wa madereva wa kufanya kazi ya kuuza mchanga, mawe, nini, inaumiza sana sababu mafuta yenye umeweka, umeenda kutoa mchanga mtoni, umeleta, wakati unapelekea mteja hapo tena inakuwa noma, sababu mteja amezoea price ya nyuma, bei ya nyuma, ambapo ameweka tu fixed price. Saa hii ukikuja kumwambia mafuta imepanda, anaona kama unamdhulumu.
The changes of the new price will facilitate the rise of cost of living, which in return will be burden to many Kenyans.
Lakini we don't see any changes. Hata mafuta kama saa hii, mafuta iko juu. Kazi ni kama mtu kama mimi kwa boda boda saa hii nafanya hii shughuli ni kama nawekea tu mafuta kwa pikipiki kila siku. Ukifika nyumbani hata huna kitu. Unahitaji korogoro ya hivi 200. Ufikiria 200 shillings, pesa ingine mingi sana.
The current 8% on petrol results on a VAT of 13 shillings and 34 cents that gives the price to be 182 shillings and 4 cents is expected to double in a 16% VAT of 26 shillings and 68 cents that will amount to 193 shillings and 74 cents. The new prices of diesel is also expected to double to 177 shillings and 171 shillings for kerosene. Reporting for Tandao News Outlook, I'm Evans Ao.